Mkristo kama mfanyakazi katika shamba kubwa. Nyakati za zamani za maandiko, watu walikuwa wanamiliki mashamba makubwa sana, na hakukuwa na matrekta kama leo ambavyo trekta linaweza likalima eneo kubwa na likalima kwa muda mfupi sana. Sasa namna ambavyo walikuwa wanafanya ili kuweza kusaidiana, ili kuweza kutatua mashamba hayo makubwa, walikuwa wanayatatua, wanayalima kwa kutumia kundi la watu. Wanatumia kundi la watu, wanasaidiana kuweza kulima. Na hiyo haikuwa tu zamani za maandiko, hata hapa Tanzania utaona kule Usukumani, bila shaka itakuwepo mpaka sasa, sijui sehemu nyingine, Iringa nadhani, Dodoma nadhani, kiko kitu cha namna hii kwamba watu wanashiriki ukulima wa pamoja, wanashiriki ukulima wa pamoja. Na katika ukulima huo sasa wanashirikiana pamoja ili kuweza kutatua ukulima huo. Rutu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Rutu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa nne. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu wa mumewe, mtu mkuu mwenye mali na jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Naye Rutu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni, yani shambani, niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya mvunaji, na bahati yake ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boazi, ambaye alikuwa na jamaa yake Elimeleki. Na tazama, Boazi akaja kutoka Bethlehemu kuamkia, yani kuwasalimia wavunaji. Wavunaji wanatajwa wavunaji wengi, maana yake kuamkia wavunaji. Kuamkia wavunaji, akasema, Bwana akae nanyi. Nao wakamwitikia, Bwana na akubariki. Unaona, wavunaji wako wengi, wakulima walikuwa wengi, na shamba hilo lilikuwa kwa namna yoyote haliwezekaniki kuweza kulimika na mtu mmoja, lazima wawepo watu wengi kushiriki kulilima shamba hilo na kulivuna pia shamba hilo ili kuweza kupata matokeo. Vivyo hivyo, kazi ya Mungu tunaifanya hapa duniani inafananishwa na kulima shamba. Sasa kama mimi kama mchungaji ambaye nimepewa shamba hili la kanisa la Utakatifu Holiness Church na washirika niliopewa, maana yake lazima tushirikiane kulilima shamba hili, lazima tushirikiane kulilima shamba hili. Lakini mshirika ambaye anasema nitalima hapa na nitalima na kule, kote utalima kidogo kidogo, na mbele za Mungu utakuwa mlegevu na siku ya mwisho utaambiwa na Yesu Kristo sawa na Mathayo 25, 26 na 30, mkamateni huyu mtumwa mlegevu mkamtupe katika giza la nje, ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno. Kila aliye mlegevu hawezi kuingia mbinguni. Tunapaswa tulime shamba moja kwa bidii yetu yote, kwa nguvu zetu zote, na shamba hilo ulifanye katika ushirika wako mmoja tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, 3:9. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni shamba la Mungu. Kwa hiyo tunahudumu katika hilo shamba ambalo tulilopewa. Kwa lazima tushirikiane kulilima shamba hilo. Kinyume chake tutaonekana ni watumwa walegevu, kwa sababu ukilima shamba la kanisa hili alafu ukalima shamba la kanisa hili, yote utalima kidogo kidogo tu, utalima kidogo kidogo tu, na uwezi kusifiwa au kufanya kazi kwa usahihi, kwa sababu kila kazi utafanya chini ya viwango, na mbele za Mungu utakuwa haufai kwa namna yoyote.